Bwana Yesu asifiwe. Tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa pamoja nasi wakati wote mwaka mzima tangu tulipoachana kwenye kikao cha kamati kuu mwaka jana mwezi wa pili hapa Makongoro, na leo tena ni mwezi huu wa pili ambao sasa tunatarajia kesho kuwa na kikao kikubwa kabisa cha Dayosisi ya Mwanza ambacho ni kikao cha kamati kuu. Kikao hiki kitaleta viongozi kuanzia ngazi ya local church, pastorate mpaka jimbo. Nia na mazumuni ya kufika katika kikao hiki, kuna mambo mbalimbali ambayo tutaweza kuyafanya kwa siku ya kesho, tukianza na kusikiliza taarifa zetu za fedha, kazi zetu tunazozifanya idara kwa mwaka mzima, lakini pia kupokea semina elekezi kwa ajili ya uandaji wa taarifa zetu za idara. Tumekuwa na changamoto nyingi kwa viongozi wetu. Mwenyekiti wetu Helen Maganga, kuna kikao cha kamati kuu mwaka juzi alisimamia semina elekezi namna ya uandishi, lakini pia kila kiongozi kujua taratibu zake za kazi katika kituo chake alichonacho. Lakini katika utekelezaji wetu wa kazi imekuwa ni tofauti na kama tulivyoelekezwa. Sasa basi, ninawashauri na kuwasihi na kuwaomba viongozi wenzetu wale ambao mnatutazama sasa na kusikiliza, tunawaomba muweze kuhudhuria katika kikao hiki kikubwa kabisa ambacho hufanyika mara moja tu kwa mwaka, na ndicho kikao kikubwa kinacholeta viongozi kuanzia ngazi za chini. Tunakuja kusikiliza yale ambayo yametekelezwa na ofisi yetu ya Dayosisi ya Mwanza kuanzia ngazi ya local church, pastoreti na viongozi wetu wa majimbo. Tutamshukuru Mwenyezi Mungu kama mwitikio utakuwa mzuri na mkubwa, ili tuweze kujifunza na kuelekezana ili tuweze kufanya kazi zetu vizuri huko kwenye makanisa yetu. Kwa kuwa na kiongozi wetu mkuu Askofu Musa Masanja Magwesela, lakini pia msaidizi wake Mchungaji Jafet Kafugo, pamoja na katibu wetu wa Dayosisi ya Mwanza Mchungaji Tobias Kazionomo, kwa vile wanavyotushika mkono kuendeleza na kutekeleza shughuli zetu za idara. Kweli tunajiona kwamba tuko na furaha, tuko na viongozi wetu wanaopenda idara, wanaotushauri wakati wote, wanaokuwa pamoja nasi. Hatujapungukiwa sehemu yoyote. Hata pale tunapoona kwamba hatuwezi, wanatutia nguvu, wanatupa moyo na wanatusaidia hata na kutuelekeza ili kusudi idara yetu iweze kusonga mbele. Sasa viongozi wetu wa idara ngazi ya local church, pastorate mpaka jimbo, kama viongozi wetu wakuu wa kanisa wanaona umuhimu wa kushika idara, wanaona umuhimu wa kushirikiana na sisi, ndivyo na sisi tunawaomba viongozi wetu tushirikiane ili tuweze kuifanya kazi hii. Leo yupo Helen Maganga ni mwenyekiti wa idara diocese, yupo Teddy Kishishi ni mwenyekiti msaidizi idara ya wanawake diocese, ili kusudi kazi zifanyike vizuri na kwa ufanisi zaidi. Wanategemea msaada na nguvu kubwa na kushirikiana kutoka huko chini. Mratibu wa idara Debora anaendelea kuwahamasisha viongozi wenzetu tuweze kunia mamoja ili kusudi kikao chetu kiwe kikao kizuri chenye kuleta ufanisi na manufaa makubwa katika kanisa letu. Bwana Yesu asifiwe. Ninawakaribisha sana viongozi wote, karibuni sana kesho.